Appointment with the leadership of the county.
Walikuwa wanatafuta mawasiliano na uongozi wa jimbo,
And they came through me so that I can get them the appointment.
na wakaja kupitia kwangu ili kwamba wakapata ile nafasi ya kuweza kuonana.
I made my efforts, not once, not twice, but today I'm still waiting for that appointment.
Nilifanya jitihada zangu, si mara moja, si mara mbili, lakini leo hii bado nangojea wakati huo wa makutano.
You know, sometimes you think, why? Why?
Unajua wakati mwingine naweza sema, kwa nini?
But I know that appointment will finally come.
Lakini najua kwamba huo wakati wa kuweza kukutana utaweza kufikika.
I don't want to go into detail.
Sitaki nichimbe sana katika mambo.
Lakini yote tunaachia Mungu. Kwa hivyo, Archbishop Beatrice with your family, Mungu awapatie nguvu mstahimili haya. Mnajua ameenda akiwa ndani ya Kristo, na Yesu ni Bwana ya wajane. You know the word, you are giving us the word.
Mnajua neno, mmekuwa mkitupa neno.
So let us just together to celebrate his life.
Basi wacha tuungane pamoja tusherehekee maisha yake.
Mimi siwezi mtuma vile ulisema, lakini mimi pia naomba mahali anaenda, hata mimi siku yangu ikifika nikutane na yeye huko. Sitakuwa na mengi, asante sana. Sasa ni wakati wangu wa kumkaribisha our former governor Mheshimiwa Wangamati to give his condolences. Welcome, brother.
Karibu sana ndugu.
Familia ya Reverend David, Mama Bishop Beatrice na watoto wake wote, viongozi wa kanisa ya Repentance and Holiness ambao ni wengi, ni marafiki zangu, wageni wenye wametoka mbali na wakaacha wa Bungoma wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja, sikuwa najua Reverend David ametuacha, lakini unajua tumekuwa na by election hii Bungoma, wana Bungoma wanajua. The last 2 weeks tumekuwa busy.